Wamekuja kupaki hapa maana wanajua shughuli itakuwa kubwa. Kila mtu wanadhani wameelewa. Ninachoomba wananchi, ninachowaomba, busara ni jambo la msingi sana. Binadamu ukikosa busara, kila kitu kimekuharibikia. Mmenielewa nachokiongea? Na sitaki niwatie matatani. Mnanielewa nachokiongea? Leo Omari, leo ukichukua pale kipande cha huyu mtu, maana yake hafanyi chochote, ni kuja kukamata tayari ndani, mtaonekana mayor huyu hana akili hata kidogo.
Tunakuelewa. Sawa sawa.
Na nasema, narudia tena, leo huyu ndugu yangu tena tunatoka mbali, leo ikitokea tu mara amechukua kipande cha mtu hapa akakamatwa, hamlilii mtu yoyote.
Sawa sawa.
Maana pale nyumbani kwangu asubuhi nikiamka ninakuta wananchi wote, huyu anataka dhamana, huyu anataka nini, na wengine mnajua wote ambao mmewahi kufika nyumbani kwangu. Mnataka nifanye jambo ili huyo mtu aliyoko mahakamani ama wapi aweze kuachia. Sitaki kuwatia matatani. Sasa hivi niko kwenye hatua za mwisho, kwanza kufuta hati ya sehemu ya shamba. Tayari tumeshapata pale heka 10 kwa ajili ya kuanzisha stendi na soko. Mmenielewa nachokiongea? Juzi tulikuwa tumeleta wataalamu mainjinia pale wapime namna gani ya kuweza kudesign. Tumebakisha eneo la shule ambalo lilikuwa hapo. Sijui kama mnajua eneo la shule liko hapo. Eneo hili, eneo lote hili mnaliona hapa lilipimwa mwaka 1998, wananchi wakaondolewa wakalipa fidia. Nani anafahamu jambo hili?
Tunajua sio wengine wazee wetu walikuwepo humu.
Mnakumbuka?
Eh.
Walilipa fidia, wengine wakaondoka, maeneo haya yakashikwa na watu wanaitwa NSSF. Kwa hiyo mimi nilipokuja madarakani nilikuwa najua nikifika sasa tunaenda kujenga shule pale. Kwanza tukasema hapana, tuboreshe shule ya wapi? Ya Vijibweni. Kwa tukaanza kuiboresha shule ya Vijibweni kwa kuijengea madarasa. Maana tangu mwaka 78 madarasa pale hayajajengwa. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Mwaka huu tumewajengea, mwaka juzi.